Niachie, we ni nani? Kumwangalia vizuri akamtambua. Oh, Collins, mbona uko hivi? Mwamba akamkombatia kwanza. Sasa huyu dada anaitwa Maya na mwamba anaitwa Collins. Hawa wawili walikuwaga wapenzi zamani, ila kwa sasa ni maex. Na mwamba ana hali mbaya kishenzi kama unavyomuona tu, lakini kafurahi sana kumuona Maya. Akawa anamkombatia na mzungusha na nini. Unafanya nini na mke wangu? Maya, kumbe umeolewa? Hapana, ila kanichumbia tu. Maya, huu ni nani? Ni Colin, ex wangu. Ex wako? Na unaruhusu akubebe mbele za watu akiwa mchafu namna hii? Hem, tulia basi, watu wanaangalia. Hana pa kuishi huyu. E, ndiyo mzee, hem tulia. Akamkombatia kisha akachomoa simu mfukoni kwa jamaa. Hem, nawe niache. Mimi sio mshikaji wako. Nikikuona tena karibu na mwanamke wangu nitakula sahani moja na wewe. Kisha akaondoka. Nimesema tuondoke. Collins, tutaonana siku nyingine sawa? Washikaji wakasepa. Collins akajisemea tu kwamba ndo kwanza nimeanza. Huku ndani ya gari Kelvin haoni simu yake. Wakati wanaamaki na kujaribu kukumbuka labda aliacha wapi, Collins akagonga kioo. Maya, hii ni simu yako? Ndiyo, ni ya mume wangu. Mchizi akashuka kwenye gari. Kwa nini ulinichomolea simu mfukoni kwangu? Kama ningeichomoa nisingeirudisha. Simu ilianguka. Mchizi akaichukua simu akaichunguza kwa ukaribu. Simu itaangukaje bila kutoa kreki wala vumbi? Hivi nadhani mimi mjinga eh? Colin, samahani sana. Hivi utaacha kumwomba msamaha huyu mwizi? Huyu ni mwizi tu. Maya bado anamuomba samahani tu ndugu Colin. Ni bora utoke hapo, la sivyo nitakugonga na gari, mwizi mkubwa wewe. Kisha wakatoa gari wakasepa. Colin akacheka akasema, bado kidogo tu tunaingia ndani. Mimi hapa ni storyteller wako naitwa Iskonka na hii hapa ni E7 Bit. Subscribe na utano notification bell ili uweze kujiunga na familia hii kubwa. Basi Maya na Kelvin wakafika nyumbani. Hivi kwa nini umeamua kuniaibisha mbele za watu? Ile ilikuwa njia ya kudili na mwizi na wala sio wewe. Colin sio mwizi. Hivi kwa nini tunagombana kuhusu hili swala? Ni kwa sababu hutaki kunisikiliza. Unatakiwa kwenda kumuomba msamaha. Siwezi fanya hicho kitu, labda nife. Kama huwezi kufanya hivyo, mimi nitafanya. Kisha akaondoka. Ndugu Kelvin haamini kabisa anachokiona. Maya akarudi mitaa ile ile na akamkuta mwana kala pozi. Afadhali hata nimekukuta. Kwa nini umerudi? Nimekuletea msosi na pia nataka kukuomba samahani kwa yaliyotokea mwanzoni. Mchizi akapokea msosi, Maya akakaa. Kisha akasema, sijui nini kimetokea mpaka ukaishia kuwa hivi. Na ninajua kabisa wewe sio mwizi na ninakuamini. Colin akashukuru. Kuna msaada wowote unataka kutoka kwangu? Ndiyo, kama nitapata nafasi kwenye kampuni yako kuwa hata mtu wa usafi au vyovyote, niamini sitokuangusha. Basi sawa, ila unaweza kuwa dereva? E, ndiyo naweza. Basi sawa, utaanza kazi. Nitaongea na Kelvin kuhusu hilo swala. Sasa itakuwaje na mchizi anipendi? Itabidi akupende tu. Mimi si ndio kontawa pale. Kwa hiyo utaanza kesho, nitaongea naye kama kumpa taarifa tu. Baada ya kusema hayo, Maya akamwachia business card yake na akamwambia aje leo nyumbani ili ajiandae kwa kazi kesho. Kisha akasepa. Colin akajisemea tena kwamba hatimaye tumefanikiwa kuingia. Baadaye huku nyumbani Maya anamwambia Kelvin kwamba tunahitaji kuwa na dereva. Mwamba akawa haoni umuhimu wa kuwa na dereva, ila Maya akasisitiza sana. Mchizi akasema basi sawa, nitamtafuta huyo dereva. Maya akasema hamna haja hilo, sababu tayari nishapata mtu na anaanza kazi kesho. Mbona haraka haraka hivyo? Kwanza huyo mtu ni nani? Ni Colin. Nini? Colin? Ex wako? Hilo haliwezekani. Sitaki huyo dogo aje hapa ndani. Sitaki anifanyie kazi. Sasa issue iko hivi, Maya hapa ndo tajiri na kila kitu kipo chini yake, magari, kampuni, sijui nyumba na nini. Kwa hiyo yeye ndo maamuzi ya mwisho, na pointi yake kubwa ni kwamba anataka msaidie tu ndugu Colin, maana hana pa kuishi. Basi Kelvin ikabidi apoe tu akubaliane na maamuzi ya Maya. Kesho yake mapema mno mwamba akafika eneo la tukio. Kelvin akatokea. Za asubuhi mzee. Maya yuko wapi? Oh, samani, bosi wangu yuko wapi? Hajisikii vizuri, kwa hiyo leo hatoki. Yuko poa lakini. Shika hii. Alafu fanya kazi yako. Basi wakatoka, kazi ikaanza rasmi. Mchizi akamfikisha mpaka ofisini, akawa anashangaa ofisi ilivyo. Kuna kitu umepoteza humu? Ah, hapana bosi. Mbona unazungusha macho kama feni bovu? Toka ofisini kwangu. Akampatia kibegi chake. Kelvin akamwambia asirudi nyumbani, azunguke tu hapo mjini mpaka atakapomuhitaji. Sasa ile anatoka ofisini hivi, akakutana na mdada mlangoni. We nani? Mimi ni dereva. Dereva? Kelvin ana dereva siku hizi. Ni Kelvin au bosi wako? Oh, unanifundisha namna ya kumuita sasa. Kwanza jina lako nani? Naitwa Collins. Collins, sijakupenda kabisa. Kisha akasepa. Colin akajisemea tena, sasa nimeipata ramani nzima, tuingie mzigoni. Sasa iko hivi, Kelvin ana mahusiano ya kimapenzi na huyu mwanamke anaitwa Alice, na hapa kawaka sababu ya kupewa taarifa kama mwana ataajiri dereva mpya. Ikabidi Kelvin amwelezee ilivyokuwa, na kubwa kuliko huyo dereva ni ex wa Maya. Alice akasema ana uhakika huyu mwamba ujio wake ni wa kimkakati, inabidi wawe makini tu. Basi mapenzi mengi na nini.
Baadaye Alice akatoka nje akakutana na Collins. Em, niambie, unajisikiaje kumfanyia kazi ex wako? Kwa hiyo umeshajua stori nzima sio? Of course, huwa anajua chochote ninachotaka kukijua. Basi sawa, hata hivyo sio dhambi kumfanyia kazi ex. Yani kama ningekuwa wewe, ningekuwa hata na aibu. Shukuru sasa wewe sio mimi, hivyo huwezi kugeuza hili jambo kuwa la aibu. Basi baada ya kazi Colin akapata nafasi ya kuongea na Maya. Akamuuliza, hivi kwa nini unaishi na Kelvin ili hali nyie wawili bado hamjaoana? Hilo ni wazo la babangu. Ametutaka tuishi pamoja ili tujuane vizuri kwanza kabla ya kuingia kwenye ndoa, na kwa kuwa tukishaoana Kelvin atakuwa mmiliki mpya wa kampuni. Mzee wangu anatafuta mtu ambaye ataweza kushikilia nafasi yake. Kwani wewe huwezi kufanya hivyo? Ndiyo naweza, lakini mzee wangu anaamini mwanaume anaweza zaidi, na kazi nyingi zinaweza kudistabu ndoa yangu. Mchizi akauliza, kwenye 1 mpaka 10 niambie unampenda kiasi gani ndugu Kelvin? Maya akasema labda 5. 5? Mbona ndogo sana, lakini ni maksi za kufuzu hizo. Niambie ni kiasi gani unanipenda mimi. Naweza nikasema 9, lakini sio sasa, kwa sababu ulinivunja sana moyo. Vipi kama nikisema nakupenda na nataka turudiane? Mtahisi labda unaumwa, alafu haya mazungumzo yaishie hapa. Mlango ule pale, mwana ikabidi asepe tu. Haya bana, kesho yake huku mzigoni, Kelvin na Alice mabusu ni mengi mno, wanalitafuta penzi. Mara Colin akaingia kawafuma katikati ya tendo. Hivi unaweza kuamini wewe mpuzi kaondoka na gari kaniacha, na ninampigia simu zangu aokoti, labda kaenda nyumbani kumwambia Maya. Sidhani kama anaweza kufanya hivyo. Mwana akamtuliza tu Alice kwamba asijali, Colin asumbui. Akachukua vitu vyake kisha akasepa. Kufika nyumbani ni kelele tu. Anaripoti tukio la mchizi kumwacha kazini. Yaani mimi ni wa kupanda daladala, mimi ni wa kupanda usafiri wa umma mimi. Alafu yote haya ni kwa sababu ya huyo ex wako. Maya anashangaa tu. Alafu sasa hiyo sio sababu ya mimi kukasirika. Nilikuwa na kikao muhimu sana leo. Colin akaingia bila hodi, akakivuruga kikao kizima. Yaani mwamba alimlipua vibaya mno Colin, kisha akaingia ndani. Hapo hapo Colin naye akaingia. Ulikuwa wapi wewe? Nilienda kumchukua Kelvin ofisini lakini nikaambiwa kwamba tayari kaondoka. Haya, na kwa nini uvamie kikao muhimu na wateja wake? Mwamba akasema Alice sio mteja. Hapo hapo akatokea Kelvin. Hamna haja ya kuanza kumuhoji huyu, mfukuze kazi. Kwani nimekosea nini? Mwamba kujibu hilo swali. Akakomaa tu amfukuze kazi, simpendi sijui nini, kisha akasepa. Colin akajaribu kumtonya Maya kwamba Kelvin anamchiti, lakini Maya hakutaka kusikia hizo habari kabisa, na yeye akaondoka. Kesho yake huku mzigoni, Alice anamlalamikia Kelvin, mbona hajahakikisha Colin kafukuzwa kazi? Mchizi anasema amepambana sana jana, amemlipua mno, lakini bado imekuwa ngumu, ila nitaendelea kupeleka pumzi ya moto mpaka mwenyewe tu ataacha kazi. Alice akatoa wazo kwamba inabidi wamtrack Colin ili wajue anapoishi na anaishi na nani na ni mazingira gani. Kweli mzee, jioni baada ya kazi Alice akawa anamfuatilia mpaka akajua anapoishi. Hapa Colin anaishi na mshikaji wake anaitwa Sam. Sam anajua kila kitu kinachoendelea kwa Colin na akawa anamshauri amkaushie tu Maya, aachane na huu mpango wake. Kiuhalisia Colin anatengeneza tu michezo, wala hana maisha magumu. Ni vile anataka kumrudia Maya tena. Anadai alimwachaga zamani sababu hakuwa amekuwa kiakili, alikuwa na mambo mengi sana kichwani, ila kwa sasa yuko serious na yuko tayari kumuoa. Alice akampigia Kelvin kumpa taarifa kwamba kapata details zote. Baadaye Sam anarudi ndani akamwambia Colin kwamba hivi unajua kuna mtu alikuwa anakufuatilia, mdada fulani hivi mrembo sana. Mdada mrembo ana uweusi fulani hivi. Ndiyo, kwani unamjua? Huyo ni Alice tu, hakuna mwingine. Alice ndo nani? Ndo mwanamke ambaye Kelvin anachiti naye. Sam akawa anaona mbona mambo yanazidi kuwa mengi, akamshauri mwana akaushe tu maisha yaendelee. Colin hataki kusikia habari za kukausha, akaondoka pale. Kesho yake huku mzigoni, Alice anampa taarifa ndugu Kelvin kwamba Colin sio mtu wa mtaani, anaishi kwenye apartment kali tu na rafiki yake, lakini labda hiyo apartment ni ya rafiki yake, hilo nalo linawezekana. Alice akasema huyo ni tapeli tu na yuko hapa kwa ajili ya mabunda kama sisi tu, huyo sio dereva wala ombaomba, ni tapeli mwenzetu, sumu zinajaa tu mule ndani. Sasa kuna siku mama yake Maya akamkuta jamaa humu ndani, wakasalimiana pale, lakini mama akasema sura yako kama inakuja inakataa, tumeshawahi kukutana hapo awali. Colin akakanusha kwamba hawajawahi kukutana. Baada ya muda akatokea Maya. Bi mkubwa akamuuliza kuhusu Colin, huyo kijana ambaye ni dereva, mbona anafanana na ule kijana uliyedate naye miaka mingi nyuma? Kumbe mama anamkumbuka bana. Maya akasema ndiyo ni yeye, kwa nini umemwajiri ex wako? Maya anadai kwamba alifanya hivyo kumsaidia tu. Baadaye Colin akarudi tena, Maya akamwambia kuhusu swala la bi mkubwa kumkumbuka. Basi stori nyingi pale na nini, mwisho mwamba akajijenga kumfata Kelvin. Kufika mzigoni akakutana na Alice, akaanza naye kwanza, akamwashia moto kishenzi. Kwa nini unitraki? Kwa nini unifuatilie maisha yangu? Akamchimba mikwara mingi mno. Mwisho Alice akajichenga. Kufika ofisini akamwambia Kelvin kwamba Colin kajua kwamba nilikuwa namfuatilia. Sasa kajuaje? Au labda yule rafiki yake alikuona wakati anatoka. Alice anazidi kupagawa. Kelvin akawa anamtuliza tu kwamba hiyo sio ishu kubwa. Alice akasema inabidi wafanye jambo, kwa kuwa harusi ya Kelvin na Maya iko miezi miwili mbele, inabidi Ikabidi wafanye kitu iwahi kufungwa ili jamaa apewe umiliki wa mali wajichenge. Kelvin akasema atapambana mpaka Maya akubali wasogeze harusi karibu. Basi mida usiku huku nyumbani mchizi akajifanya na upwiru mwingi, akaingia chumbani kwa Maya kwa sababu wanalala vyumba tofauti, akaanza mabusu mengi. Maya akamwambia mbona liko wazi mpaka waoane ndo kinuke, najaribu sana kukubaliana na hilo lakini nashindwa. Hapo hapo mchizi akaingiza mada ya ndoa isogezwe karibu, waoane wiki ijayo, eti ili atoe upwiru. Hakutaka hata kusikia mawazo ya Maya. Kesho nitawaambia wazee wako kuhusu maamuzi yetu, sawa? Kisha akasepa. Kesho yake Colin akashindwa kufika ofisini. Baadaye kabisa Sam akampigia simu Maya kumjuza kwamba Colin alipata ajali kipindi anakuja mzigoni leo. Maya mapema mno akamwacha Kelvin akanyoka nyumbani kwa Colin. Akafika na wasiwasi kishenzi. Mchizi anadai ilikuwa ajali ndogo tu, kesho lazima aibuke kazini. Basi baada ya kumjulia hali akasepa. Kiuhalisia ilikuwa michezo tu, hakuna cha ajali wala nini. Kila kitu alipanga na mwanae Sam. Huku nyumbani mama anamwambia Maya kwamba Kelvin alikuja nyumbani na akaongea na sisi sote pamoja na mzee. Katoa sababu za kutosha na sisi kama wazee tumeona ana pointi. Hivyo basi tarehe yenu ya harusi imesogezwa wiki ijayo. Maya hakuamini macho yake. Huku kazini wanafurahi kishenzi, wamefanikiwa. Yaani hii ndo mara yangu ya kwanza kuona mchepuko unafurahia ndoa ambayo haimuhusu. Taarifa zikamfikia ndugu Colin kwamba Maya anaolewa wiki ijayo. Vichwa vikaanza kuwaka moto. Sam akasema inabidi Colin aoneshe ushahidi kwamba Kelvin anamchiti Maya ili wawahi ndoa iahirishwe. Colin akasema twende taratibu hivi hivi. Kesho yake akaingia ofisini kwa Kelvin akafunga kinasa sauti chini ya meza. Ile anataka kutoka, mwana akamfuma katikati ya tendo. Akaanza kumsachi mkoba wake, akukuta cha maana. Akamtupia begi lake kisha akamtimua. Baadaye Alice akaingia mule ofisini, wakaanza kuongea mambo yao kama kawaida. Alafu kumbuka Colin alifunga kinasa sauti, kwa hiyo maongezi anayapata mubashara. Jioni baada ya kazi, Mwamba akaingia ofisini, akachukua rekoda yake pamoja na karatasi za miamala akazipiga picha, akarudisha vizuri kisha akajichenga. Kufika nyumbani akampa taarifa mshikaji wake kwamba kila kitu anachokihitaji tayari wanacho na kuna malipo yalifanyika ofisini milioni 250 naira. Yeye akarekodi kwamba wamelipa milioni 240 naira, kachomoa milioni 10 kabisa mapema mno. Sam akamwambia wachangamke sasa ili ndoa ifutwe. Ndoa ifutwe? Hapa ndoa haifutwi, ila mimi ndo nitakuwa bwana harusi. Kesho yake kama kawaida mchizi akaingia mzigoni, akamkuta Maya anachagua gauni la harusi. Mchizi akaungana naye pale kumsaidia kuchagua, wakakaa pozi fulani hivi. Mwisho Mwamba akaingiza ombi lake la kumtaka warudiane. Maya naye akalegea, likaanza kutafuta busu la kuwaleta katikati. Mara akaingia Kelvin akamchomoa mchizi. Dogo unang'ata zaidi ya unavyoweza kuvitafuna. Unajua nini? Hauna kazi kuanzia leo. Maya akakosa kauli kwa sababu amekutwa katikati ya tendo. Maisha yakaendelea kama kawaida. Kuna siku Maya akakuta kimemo kwenye suruali ya Kelvin kutoka kwa Alice, kimeandikwa maneno matamu mno. Kelvin akajitahidi sana kukana, lakini Maya hakutaka kabisa kumuelewa. Kesho yake Kelvin akampa taarifa Alice kwamba Maya akaahirisha ndoa. Kwa sababu gani? Amekuta kimemo cha mapenzi kwenye mfuko wangu na najua ni Colin tu ndo kausuka huu mchezo. Basi wakabaki wanatiana moyo tu kwamba familia ya Maya ni watu wakubwa sana kwenye hii nchi, hawawezi ruhusu skendo ya binti yao kuahirisha ndoa. Na ni kweli mzee, mama yake Maya akamsisitiza sana Maya kwamba hakuna kuachana na Kelvin, huwezi kumwacha mwanaume kisa anachiti. Hapa ndoa lazima ifungwe. Hivi unajua mara ngapi babako anachiti afu mimi nakausha? Hapa ndoa ipo na ndoa lazima ifungwe. Basi Maya akaja tena kwa Colin na akamuomba samahani Colin kwa kilichotokea ile siku, na pia akamuuliza ataishije sasa maana kazi hana. Mchizi akasema atafanya kazi kwa Sam. Maya akauliza tena, kama una rafiki kama Sam, kwa nini sasa ulikuwa unaombaomba mitaani? Mchizi akasema siku ambayo umeamua kunipa kazi ndo siku niliyokutana na Sam na akataka kunipa kazi pia kwenye kampuni yake. Eh bana, alafu akakataa akasema anataka kufanya kazi kwako ili awe karibu na wewe sijui. Mchizi anamuongezea pointi tu mshikaji wake. Baada ya kusema hayo, Maya akawaalika wote kwenye harusi ambayo ni siku 3 tu mbele, kisha akajichenga. Basi siku kadhaa mbele washikaji wanakula suti wanaenda kuoa. Hajulikani anaenda kuolewa ni nani, lakini wanaenda kuoa. Na kweli mzee Mwamba akamuoa Maya na wazee wakabariki kabisa. Wakati hongera nyingi zinamwagwa, Kelvin ndo anafika eneo la tukio. Kinaendelea nini hapa? Mwamba aliambiwa ndoa ni saa 11 jioni, kumbe watu wameoana saa 9 mchana. Maya, kinaendelea nini hapa? Pasta bado yupo ndani anaendelea kufungisha ndoa, unaweza ingia na yule kimada wako mkafunga ndoa. Sasa kumbe iko hivi, Colin alipata wasaa wa kuongea na familia nzima, akawaambia kila kitu na pia akaonyesha ushahidi wa sauti na miamala ambayo pesa zilikuwa zinanyofolewa tu na ndugu Kelvin. Kwa hiyo wakatawanyika, wakamwacha jamaa kwenye mataa. Colin akamwagiwa baraka zote, wazee wana amani kabisa, mtoto wao yupo sehemu salama. Mshikaji aamini macho yake. Maya naye ndo anatoka saluni na wigi lake, anakutana na mazingira ambayo hayaelewi. Akapewa tu taarifa ya kilichotokea. Siku kadhaa mbele, Kelvin akaja nyumbani kwa Maya, akaanza maneno mengi.
Kwamba yeye ndo mume halisi sijui nini. Colin akamwambia, wewe usijikute unampenda sana Maya, ngoja nikwambie mimi nimefanya mangapi kwa ajili ya Maya. Sasa kumbe Colin alianza kuona kitambo sana Kelvin na mchepuko wake Alice, na siku kadhaa mbele akamwona tena Kelvin yuko na Maya, ex wake waliopotezana. Hapo sasa ndo akarudi nyumbani akausuka mpango na mshikaji wake Sam, akajivalisha minguo kama ombaomba na nini. Hayo yote nilifanya kwa ajili ya kipenzi changu Maya. Hapo hapo akatokea Maya akamtimua mwamba aondoke kabla hajamuitia polisi. Mchizi kabidi ajichenge tu, akatoka mpaka nje ya geti akakutana na Alice. Alice naye anapiga kelele, kwa nini wafeli? Wakatukanana kishenzi. Alice akajichenga. Huku ndani penzi linawaka moto mzee, uzungu mwingi. Na hapo ndo inakuwa mwisho wa hii movie inaitwa Homeless Gamer. Niandikie maoni yako hapo chini, unaionaje hii kazi? Mimi hapa ni storyteller wako naitwa East Konka. Tukutane kwenye video nyingine. Bye.
Yo, E7 Beats, nigga.